Wilaya Nachingwea tumeandaa wiki ya elimu ya kodi na tozo za serikali ambayo tumeanza kuanzia tarehe 27 hapa Naipanga, tutakwenda mpaka tarehe 31, ambayo maadhimisho ya kilele ya tarehe 31 yatafanywa katika tarafa ya Nambambo kwenye viwanja vya Sokoine. Tumeamua kuendesha zoezi hili la elimu ya kodi na tozo za serikali katika tarafa zetu zote tano: Kilimarondo, Naipanga, Lionja, Ruponda. Wote huko tutakuwa tutatoa elimu ya kodi kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA pamoja na TFS na mkurugenzi wa halmashauri, lakini viongozi wa dini nao wamepata nafasi ya kueleza kodi katika vitabu vya dini inazungumziwaje. Hii yote ni kwa lengo la kuwahamasisha wananchi ili waweze kuwa na moyo wa kutoa kodi na tozo mbalimbali za serikali, lakini pia na kutambua umuhimu wa kodi hizi kwa sababu wana haki ya kupata huduma zilizo bora, lakini hawatambui kwamba huduma hizi zinatokana na kulipa kodi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaungana na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa yale yote makubwa ambayo anayafanya ya kuboresha miundombinu mbalimbali na kujenga miundombinu mbalimbali kwa kutumia kodi za wananchi. Na Nachingwea wananchi ni sehemu ya wananchi wa Tanzania, kwa hiyo na wao wana wajibu wa kutoa kodi kama ambavyo wana haki ya kupata huduma zilizo bora na miundombinu ambayo imeboreshwa. Hata hivyo, kwa upande wa Nachingwea tumefanikiwa kuweza kugawa vitambulisho vya wajasiriamali kwa zaidi ya 50%. Mwitikio huu umetokana na jinsi ambavyo wataalamu wetu wamekuwa wakijipanga na kuelimisha wajasiriamali wadogo umuhimu wa kuwa na vitambulisho hivyo. Na zoezi hili linaendelea na elimu ya kodi katika wilaya yetu itakuwa ni ajenda ya kudumu, kwa sababu tunaona makubwa yote ambayo serikali hii ya awamu ya tano inayafanya, lakini yote haya hayafanikiwi ni mpaka wananchi waweze kulipa kodi, serikali iweze kutumia kodi hizo kuboresha miundombinu.
Mfano halisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Nachingwea tukikusanya kodi kwa mwaka hatuzidi bilioni 5, lakini matumizi yetu ni zaidi ya bilioni 100. Kwa hivyo wananchi wa Nachingwea mnaweza mkajiuliza hizi bilioni 95 zinatoka wapi?
Kwa mfano halisi tu, mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu amemtuma mtume waambie watu wakifunga Ramadhani kabla ya kuswali Idi, basi wanatakiwa watoe zakatul fitri, yani watoe zaka. Zaka ni kodi.
Lakini barabara zetu za wilaya tumeshapokea fedha kwa ajili ya matengenezo hapa na pale, na nyinyi mnaona. Na haya yote tunayoyaona yanafanyika ni kodi za wananchi wa Tanzania kutoka maeneo mbalimbali, zinawekwa kwenye mfuko mkuu, zinakuja mpaka huku.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.